Refresh.
Tumemtembelea nyumbani kwake bwana wewe. Right now anaishi kishua sana kwenye mjengo wake mkubwa na wa maana kweli kweli. And unaweza ukasema kweli mziki unalipa, mziki ni biashara nowadays because you know. So tulipiga naye story nyingi pamoja na kutambua siri ya mafanikio yake.
Oya.
Oa vipi?
Inakuwaje?
Oa babu vipi?
Inakuwaje mwanangu?
Oa.
Fungua Baddest.
Ah, oa tulia bana.
Bwana, nimekuja kwa Baddest. Baddest ana ngoma mpya. Tumeamua kuja.
Ah. Sasa tunakuja kama hivi bana due bana, sio kweli bana due bana. Sio kweli bana, hamna bana.
Una ngoma mpya wewe. Fungua basi nikuone. Kidogo.
Hamna bana, huwezi kuja kama hivyo bana.
Mimi bwana ndugu yangu.
Ah bana.
Hebu nifungulie basi kwanza.
Yaani tangulia tu na kamera.
Kwani kuna nini hapo?
Zima kwanza kamera. Zima kamera, wewe mwenyewe sema kuja mchana unajua, unafikiria unakozagamua mida.
Fungua panzia basi. Mbona unakoromea ndani? Fungua panzia kidogo.
Hamna bana.
Fungua panzia.
Hamna, pita hivi, pita hivi.
Fungua panzia kidogo.
Due vipi bana madirishani, pita huko mlangoni. Pita mlangoni bana, vipi due?
Njoo nifungulie.
Sagodi. Godi. Mi mwanao sagodi. Ona nimekosa kodi, mwenye nyumba atanikuita chobi afu sagodi.
Jifungia ndani.
Si unajua sisi tunakaa ndani tuna produce tu. Sisi sasa tunatengeneza kazi, huko nje yenyewe mnasikia kazi tu.
Nyumba yako ina vyumba vingapi vya kulala?
Ah, bana due vipi?
Ina vyumba vingapi vya kulala?
Ina vyumba vinne.
Hichi cha kwanza hichi. Hii ni nini?
Hicho ndio chumba changu.
Huku chumbani.
Usiingie basi.
Sasa bwana jamani.
Tulia basi. Unaenda wapi huko due bana?
Huku
Huko jikoni.
kutoka kwenye maisha yale ya chumba seble, chumba kimoja, jiko nini, kutoka kwenye maisha yale mpaka kwenye maisha haya, nyumba yenye vyumba vinne.
Yeah, kawaida tu. Kawaida tu ndugu yangu.
Eh bwana, msebule fulani hivyo kucheza basket.
Yeah, mkubwa kabisa, unaweza kukaa kule ukafanya mambo yako au ukaja huku tukafanya production. Tunamaliza tu mwanangu.
Baddest ana furniture sasa hivi.
Kwani sikuwa nazo?
Nyumbani kwake kuna furniture. Hii yote ni mafanikio ya mziki.
Yeah. Sagode na bless.
Sasa hiyo ni production tu au masuala ya performance, uimbaji ndio ambao unakufanya sasa hivi unaishi? Yaani maisha hayo unaishi sasa hivi Baddest yanasababishwa na nini? Kuproduce au mziki direct?
Yeah, ni muziki tu. Muziki wangu unaofanya watu wanaona mimi silali, unajua. Mimi silali weekend nyingi unaniona nakuwa natoka naenda kwenye mashow yangu huko. Alafu bado tunauza muziki kwenye platform. Kwa ni music tunatolea na mambo mengine madogo madogo ambayo huwezi kuongea kwenye media.
Angalau sasa tukalai mabenchi wala madumu.
Eti madogo.
Unaenda kwa msanii akwambia nisubiri nje hapo, kuna kibenchi fulani hivi, kibenchi nongwa.
Kibenchi nongo. Hamna watu si unajua kwenye kujitafuta ujue. Kuna watu wanajitafuta, uwezo kana kila mtu ana kiwango chake cha maisha. Kwa wote tupo kwenye kujitafuta bado. Cha msingi tunataka tuishi maisha ambao walau na sisi hatuyachukii au chukii kurudi nyumbani yani.
Salute sana bwana. Pongezi mzee wetu. Mimi day after day naona unazidi ku grow up kwenda juu.
Yeah, nashukuru sana mzee.
Acha mimi niangalie vyumba. So far chumba cha viatu nataka niende na maki nasikia kila msanii ana chumba cha viatu bwana.
Yeah, sure. Lakini unajua nini, inaweza kuonekana kama tambo. Mambo mengine kuonesha onesha, afu mimi sijazoea. So unajua mimi maisha, mimi naishi maisha yangu private tu. Hamna.
Mashabiki zako wanataka kuona
Lakini wanataka kuona vitu ambavyo vinahusiana sana na music kuliko maisha yangu. Sababu ukiyapeleka maisha yako kule sometimes kuyatoa inakuwa ni issue.
Sasa baada na umetoa ngoma mpya Zagamua ambayo umewashirikisha Mabantu. Neno ambayo baadhi ya walimwengu wameshindwa kuelewa nini umemaanisha au umelenga katika wimbo wako huo wa Zagamua, maana wapo wanaodhani pengine kuna maana nyingine.
Kuzagamua ni kwa upande wangu mimi nilivyoiweka kwenye hii nyimbo ni kama ni yani sijui nikielezeaje, ile ni kama kushindua, yani kufanya kitu chochote yani kwa nguvu yani. Si unajua kuzagamua ni kufanya kitu chochote kwa nguvu, yani kwamba noma. Ndio mimi jinsi nilivyoiweka kwa nyimbo yangu.
yani kuzagamua, yani oya
Yani zagamua yani.
ni sehemu ya kumotivate ya labda mtu amefanya vizuri au oya
Zagamua, fanya jambo lako vizuri.
Kwa hiyo nataka kuniambia tukisema Wasafi inazagamua sana, yani inakaa hapo.
Hatari. Inakaa. Nimekwambia ni jambo la kufanya kitu kwa juu, yani kwa hatari, yani kushindua kweli kweli. Kwa hiyo inaweza kaa inakaa kila sehemu ambayo wewe utaiweka. Yeah.
Haitakuwa kesi. Watu wakianza kuitumia huko kwenye sehemu zingine na nini, kaonekana labda ni kauli au neno ambalo liko kwenye funga ambayo kimsingi maana yake huenda labda inamaanisha vitu vingine tofauti na jamii. Tukiwa kanisani unaweza tukasema bwana wewe tunazagamuana hapa, yani hatari sana, yani
Hamna. Sasa sio kila misemo unaweza ukaongea ukiwa kanisani. Huwezi ukaongea oya kanisani.
msikitini.
Huwezi ukaita oya pia. Oya unaweza kufanya hivyo msikitini. Yaani kuna baadhi ya maneno huwezi kuna sehemu huwezi kaongea hata ya kawaida tu ya mtaani.
Mzagamuo.
Kuna sehemu, kuna hizo nyumba za ibada huwezi kaongea. Kuna kauli za mtaani ambazo tunazitumia. Yeah.
Kwa mizagamuo, mizagamuano ni lazima pia uangalie unaongea na nani.
Angalia unaongea na nani kwa sababu ni kauli ya mtaani.
So far unaambia nini sasa mashabiki zako? Unaliambia nini taifa na wimbo wako huu?
Bado naambia taifa kwamba mimi nimetoa goma langu jipya kabisa pamoja na Mabantu linaitwa Zagamua. Unaweza ukaenda YouTube au kwenye platform yoyote ambayo unayo kwenye simu yako hapo.
Mwanetu pia bana ametupa maoni yake kuhusu wadada wa mjini ambao wanajiedit maumbo yao au wanavaa vigodoro.
Yani na support kama kinampa manufaa. Yani kama anachokifanya kinampa manufaa, ila kama akifanya anakutana na mzozo, anakutana na mzozo, anakutana na milo kama hivyo, amekutana maybe na mwana kashika kugundua sio, akapata madhara, akazoliwa, akapata chochote, ni mbaya. Lakini kama inamletea faida kama unavyosema red carpet, akipita na ng'aa, always watu wana fake kuanzia nywele nini kila kitu. Sio lazima kigodoro tu. Kwa hiyo kuna vitu vingi anaweza kafanya kwa sababu eneo na tukio linamruhusu.
Una support vigodoro kwa asilimia ngapi?
Mimi sijawahi kukiona kigodoro kinakuaje.
Unazo?
Sijawahi kuona kigodoro kinakuaje. Kwa sababu mimi nafanya research kweli kweli yani.
Je, kukutana navyo?
Mimi sijawahi kukutana nacho kwa kweli. Kiukweli kabisa.
Wenye vigodoro. Baada ya lazima je kukutana navyo vigodoro vyenu.
Kama wanitafute.
So far watu wavae.
Kama wanapendeza wavae. Yeah.
Nasikia video mlifukuzwa location. Haya, ondoka.
Kawaida. Kawaida tutakutana kwenye banda la video.
Hatari sana. Ondoka, hatari sana. Ukisikia anasema Kariakoo ujue anasema kwa kaka Dennis Autofit. Davis Sportwear kwa midundo na raundi, kwa sababu kaka Dennis kama ameneka hivi nikasema mimi nikae humu kwenye hichi kidonda hicho. Cheusi, kunguru,
Black.
Esma Dangote, tunakuja hapo Sinza Afrika sana kwa ajili ya vitambaa.